Huyu ni mwanamke. Ni kipindi maalum ambacho kinaeleza changamoto na mafanikio ya mwanamke katika michezo na burudani, biashara, kazi na kilimo, lakini pia katika siasa. Na hapa tunazungumza na wanawake mbalimbali kuonyesha maisha yao halisi na namna wanavyopambana. Ni kila Jumatatu ndani ya Maliyaga TV.
Na watoto wako sasa hivi ni wakubwa,
Wakubwa, nashukuru Mungu.
wanasoma wapi?
Gongo la Mboto.
Na msoka umekuwa ukifuatilia labda?
Wanafuatilia.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwenye mpira?
Si unaona nimewakilisha.
Wewe ni Simba Sport.
Mimi Simba, Simba damu.
Ulishawahi kucheza cheza soka?
Ndo nilipoanzia huko mpira. Nimecheza cheza sana mpira ila ndo hivyo sijapata formula nayo, nikaachana nazo. Nimekaa, nimekuja tena nimehamia huku kwenye migumi.
Labda kwenye mpira uliwahi kucheza timu hizi za kubwa hizi za kiushindani?
Na mtaani tu.
Ulikuwa tu unacheza mtaani.
Mtaani mtaani, lakini kwa naweza pia.
Kipaji hicho, anajua mpira lakini vile vile ndo amebobea kwenye ngumi kama anavyosema. Labda kitu kingine, kwa nini uliamua kuingia kwenye ngumi? Mtu gani ambaye alikuwa anakuvutia mpaka sasa hivi na mpaka ukaona sasa mimi nataka kutamani kuwa kama huyo mtu?
Flora. Flora Malecela.
Flora Malecela
Kwa sababu walipokuwa wanapofanya mazoezi ni uwanjani kwetu sisi. Yaani nyumba yetu hii uwanja huu. Kwa hiyo mimi nikitoka tu ndani nakuta hao uwanjani wapo bize na nini?
wanacheza ngumi.
Ngumi. Sasa nashangaa, namwangalia, napenda na kocha wake pale naangalia. Namfuata yule mzee kinyogoli namwambia babu na mimi nataka nicheze hivyo. Njoo bibi, njoo tafuta vifaa, tafuta jezi, njoo bibi. Naambia sawa. Nakaa asubuhi nikiamka tena nakuta. Yaani wakawa kila siku wanazidi kuni ndo na mimi nikaamua kununua jezi, nikaanza kufanya mazoezi. Ila Flora alinivutilisha pia mpaka nikavutika, nikaingia mchezoni.
Na kama unavyoendelea bila kukata tamaa, wewe unajiona ni mtu wa namna, yani unajionaje mbele? Unajionaje unaenda kuwakilisha nchi?
Mimi najiona niko vizuri tu. Namshukuru Mungu kwa kitu kama hicho.
Kwenye soka kama unapenda Simba, mchezaji gani ambaye unampenda wewe?
Mimi nampenda Mugalu.
Chris Mugalu Mushimba, no, Doro, ndio hivyo tena, unampenda sana. Dorothea, labda katika ngumi tangu umeingia umenielezea vitu tofauti tofauti, labda kitu gani ambacho unajivunia tangu umeingia kwenye ngumi, mafanikio ambayo umeyapata?
Mafanikio ambayo nimeyapata kiukweli nilikuwa sina kitu chochote, nilikuwa nipo nipo tu. Ila paka dakika hii kuna baadhi ya vitu pia nimenunua kwa kupitia hizi hizi ngumi.
Kwa hiyo umeweza kujitegemea.
Naweza kujitegemea, nashukuru.
Unaweza kutuibia siri labda katika mapambano yako, kiasi gani kikubwa ambacho wewe uliwahi kulipwa kwenye mapambano yako?
Kiasi kikubwa kikubwa kikubwa. Yaani mwisho kabisa 600,000.
600,000. Pambano gani hilo?
La Dodoma nilocheza na Agnes.
La Dodoma ulicheza na Grace.
Agnes.
Agnes Kayage. Lile ndio lilikuwa umelipwa la Kaike, promoter Kaike.
La Kaike.
Okay. Na uliweza katika hiyo 600,000 uliweza kusawazisha baadhi ya
Ilinisaidia kiukweli.
dada hapa atatuambia anaitwa nani. Dada unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Saumu.
Doro tunamuona hapa anafanya mazoezi. Unamfahamu Doro?
Namfahamu vizuri.
Ni mwenyeji wa hapa.
Yeah.
Unamjuaje Doro katika kazi yake ya ubondia?
Namfahamu kama ni mtu wa karibu kwangu, yuko vizuri zaidi.
Unajua anacheza tarehe 17 dhidi ya Mfinanga. Labda unavyoona maandalizi yake, anakwenda kushinda pambano lake.
Kwa kweli atashinda. Yuko vizuri.
Na kutokana na hii kazi yake ya ubondia mtaani, watu hawamuogopi, labda wanasema asije akarusha ngumi, na ni mtu wa namna gani, mpole au na yeye anarusha rusha ngumi mtaani?
Anarusha lakini sio kivile.
Kwa hiyo mtu akimchezea anamdunda.
Kwa sana tu.
Asante sana. Mbele yangu hapa kuna wadada hapa. Hawa ni wanaishi maeneo haya ya Viwege ambapo bondia Doro anapofanya mazoezi. Watatuambia wanamjuaje Doro. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Johnson.
Mama Johnson. Tunaona Doro pale anapambana. Labda Doro unamjuaje katika hii kazi yake ya ubondia?
Kwa kweli mimi ndo kwanza leo ndo namuona. Nimekuja hapa ndo nimemuona anapiga mazoezi.
Kwa hiyo umfahamu.
Simfahamu vizuri. Ila wale majirani zangu ndo wanamfahamu.
Dada hapa unamfahamu Doro?
Hapana, simjui.
Mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, hapa nipo na kocha wa Dorothea. Atatuambia anaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Fredi Sayuni, ni kocha mchezaji.
Wewe hapa panaitwaje?
Hapa kunaitwa Viwege.
Jimu yako inaitwaje?
Gym wangu anaitwa Sayuni Gym.
Kwa kipindi ambacho umekuwa ukimnoa Doro, labda unamuonaje Doro performance yake?
Dola anakuja vizuri kwa kweli, yupo fiti kwa sababu najitahidi hadi namzungusha majimu mengi ili azidi kucheza sparring na watu wa kila aina, kwa sababu Chamanzi kwa mapunda na gym langu na nitampeleka Keko kule kwenye gym nyumbani kwa atafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo Dolo yupo vizuri kabisa yani.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa ukimsimamia wewe hapa.
Sasa hivi namsimamia Dolo, kanifuata nimsimamie, kwa hiyo nampa company, namsimamia mchezaji mwenzangu.
Labda wewe kocha, kwa namna unavyomuona Doro anacheza tarehe 17 dhidi ya Mfinanga, labda unaona ili pambano anakwenda kushinda?
Kwa kweli katika pambano zote, ili pambano Dorothea akajiandaa vizuri sana. Nimejitahidi kumbana, kumzuia, yani kumbana sana, kuwa naye karibu sana, kumpa mazoezi ya kutosha. Kwa kweli na imani kuna kupigwa na draw na ushindi, lakini na imani ni ushindi. Yani upo wazi wazi, yani naenda kushinda yani. Kwa vile John nilivyomwandaa vizuri, nimempa sparring ya kutosha, nimemzungusha kwa majimu mengi, ya watu wanampa sparring, kwa hiyo ipo vizuri sana.
Kwa kipindi ambacho umekuwa ukifanya kazi na Doro, wewe ni jinsia ya kiume na asilimia kubwa hapa tunaona ni watoto wa kiume, labda yeye ni wa kike, umekuwa ukimsaidiaje kwa kutokana na jinsia yake, na hasa ukitegemea huo mchezo wa ngumi watu wanaozungumza kama ni mchezo wa watoto wa kiume, labda wewe kama kocha umeamua kumsimamia Doro, unamsaidiaje ili kuhakikisha kipaji chake kinakuwa kikubwa zaidi?
Yani sasa hivi nataka nimsimamie Dolo kwa kila kitu, kwa mazingira yote hadi mazingira kitu, kumsimamia anavyotakiwa, kumpa kampani ya kutosha. Kwa sababu ni boxer au sio bwana, ana uongozi mzuri. Kwa sasa nataka kumwekea katika uongozi mzuri ili azidi kufika juu.
Labda kitu gani ambacho umekigundua kwake yeye kutokana na mpaka ukasema mimi nataka kumsaidia?
Dolo nilichogundua kopa na kosaga tu kampani ya kumpa tagi jinsi ya kujiandaa na mazoezi, lakini sasa hivi tuna imani, tunajikongoja hivyo hivyo, Mungu atatusaidia, tunapeana kampani tu. Lakini ni boxer mzuri, sema kampani tu ndio inakosekana.
Kumekuwa na malalamiko watoto wa kike hawa, hasa hii ipo katika familia, yani katika jamii yetu. Umeona watoto wa kike hasa wanapokutana na watoto wa kiume, unajua watoto wa kike wanapokutana na watoto wa kiume kuna kama kunyanyapaliwa na nini, labda watoto wa kiume anasema usipofanya hivi usipofanya hivi. Wewe hili swala unalisimamiaje wewe kama wewe?
Yani
Wanapokutana watoto wa kike na kiume hata katika kazi zozote, na hasa ukitegemea kazi hii pia imekuwa watoto wa kiume wengi sana, labda kuna ile kunyanyapaliwa, huyu mtoto wa kike huyu bwana na mtoto wa kike kazi yake ni hii, mwingine anajibinafsisha kabisa, anataka awe mke wake labda. Wewe kama wewe unamsaidiaje?
Kweli katika mchezo wa watoto wa kike, lakini kwa sasa hivi ngumi watoto wa kike wapo juu sana, na watu tunawachukulia ni kama yani wana michezo ni wenzetu, yani hawawezi wakanyapaa vizuri, kwa sababu sasa hivi mchezo wa ngumi wameupa sana kipaumbele watoto wa kike. Kwa hiyo tunachukua ni hali ya kawaida tu, kawaida.
Unamlinda Doro?
Kwa kweli ninamlinda sana Dorothea, najitahidi hata mazingira ya mastarehe starehe achane nayo, aweke maisha yake ya baadaye mbeleni.
Sawa sawa.